Sema kwamba vyote vilifanyika kwa yeye, wala pasipo yeye hakuna chochote kilichofanyika. Kwa hiyo kwa neno la Mungu kuna kila kitu kinaweza kikabadilisha maisha yako within a minute. Ndani ya sekunde vitu vinaweza vikabadilishwa na neno la Mungu. Maisha yanaweza kubadilishwa na neno la Mungu. Haijalishi historia yako ilikuwaje, haijalishi. And this is what we are calling supernatural power. Hii ndio nguvu ya Mungu. Na Mungu wetu ana nguvu zidi ya miungu yoyote. Mungu wetu ana nguvu zidi ya kitu chochote. Hatujakaa kumheshimu yeye. We don't respect our God. Imagine nakwambia watu wa Mungu, mpigie Yesu makofi. Kwenye harusi mnapigaga hivi. Anafunga ndoa mwingine, harusi ya mwingine, makofi na vigelegele, la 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 la, mpaka pale nataka kupasuka. Come on, respect your God. Respect your God. You want things to get to change. Unataka vitu vibadilike, unataka mambo yabadilike. Respect your God. Christian, wake up. Ni muda wa uamsho huu. Shitukeni watu wa Mungu. Sasa hivi sio muda wa kubembelezwa kwenye injili. Watu wanakufa, watu wanaondoka. Wewe umeshajua unaondokaje, ondokaje? Vijana wadogo mnakuwa na depression. Depression zinatoka wapi? Madude yanatoka wapi? Kwa sababu tunashinda kwenye mitandao. Mitandao inatukoroga. Baada ya kushinda kwenye kanisa na kupata neno la Mungu, tunashinda kwenye mitandao. Karapashakata. Haleluya. Tunamuona mbaba wa watu anapambana na gari lake anazunguka. Sisi kuna kipindi tena mara nyingi anatuita mkija Dar es Salaam, njooni niwapigie nini matangazo kwenye gari langu. Have you ever tried even one day kusema no, hivi gari langu hili nalitumia kwa ajili gani? Kwa nini nisilitoe hili gari langu na mimi likatangaze kuhusiana na mito ya baraka, likatangaze injili kwa habari ya mito ya baraka. Watu Jumapili wakusanyike wamiminike kwa wingi. Vijana hatuna, tunakaa tunalala tunasema, yani kwa kweli watumishi wa Mungu wanakula sadaka zetu. Zipi? Umetoa ipi? Ipi ile tuliyokula? Yani nikuulize tu. Ndio tulicho, ndio kilicho, ndio tunacho. Yani nikuulize, toka umeanza kutoa sadaka kanisani. I'm telling you the truth. Huwa nawaambia watu wetu sisi. Naambia toka umeanza kutoa sadaka, sadaka yako ilishafika hata kujenga ile kanisa. Ilishafika. Ile 500 ukihesabu ilishafika kulizungusha ile kanisa. Kwa nini unakuwa mstari wa mbele kusema wanakula sadaka zetu? Hallelujah. We don't respect our God. We don't respect our God. Mungu wetu sisi anatakiwa kujengewa zaidi ya unavyoona. Tunatakiwa kuwa na majengo makubwa. Biblia inasema mali, dunia na vyote vijavyo ni mali ya Bwana. Tunapozungumza habari ya simenti ni mali ya Bwana. Tunapozungumza habari ya tofali ni mali ya Bwana. Kwa nini tupate shida kujenga kanisa? Kwa nini tupate shida kujenga kanisa? Haleluya. Au unafikiri matofali yanatoka mbinguni yanashuka kama umeme? Mungu anatumia watu walio tayari. Mungu anatumia watu walio tayari. Alafu kijana usiseme mimi kwa kweli hela sina hela. Haleluya. Kwa unaposema sina hela unajitoa kwenye baraka za Bwana. Unajitoa kwenye baraka za Bwana. Kwa sababu kati ya vitu wetu wengi ambavyo shetani ametufunga ni kwenye swala la sadaka. Na hapa baraka zetu zipo sana. I'm telling you my people. Baraka zetu zipo sana. Tatizo letu sisi tunafikiri tukikaa kwenye maombi sana ndio tunapokea sana. Haleluya. Maombi yanahitajika, neno linahitajika, utoaji unahitajika. Na hii ni sifa ya Mungu Baba. Alimtoa mwanae wa pekee. Haleluya. Anasema ametuumba kwa sura na mfano wako. So we have to have the character of God. Sisi tunatakiwa tutembee na character za Mungu, na moja ya character ya Mungu ni utoaji. Imagine shetani alivyotuziba, alivyotufunga mpaka tunashindwa kutoa. Haleluya. Na sijui kwa nini nazungumza haya maneno siku ya leo. Sijui, lakini Roho Mtakatifu amekuja kwa ajili ya kukusaidia, kukuinua popote ulipo. Unataka kubadilika? Unataka kufanikiwa? I'm telling you, kuna vijana wanamiliki vitu na vitu sio illegal. It is kwa kanuni na misingi ya Mungu, na wanaenda wanamuona Mungu. Na Mungu anazidi kufungua maisha yao. Na Mungu anafanya mambo makubwa kwenye maisha yao.
Lakini sisi tukija hapa tunamlilia mtumishi wa Mungu. Mtumishi, maisha yangu, maisha yangu. Mtumishi anakupiga neno, hutaki kuondoka na neno. Alafu ukirudi unalia, mtumishi, maisha yangu, maisha yangu. Change. Respect your God. Have time with God. Umeshapata wasaa wangapi wa kusema, let us save this God? Ukimuona rafiki yako pembeni anasinzia, mwambie una maisha gani unasinzia?